Akhi lmumin, ndugu yangu mumin, lau qila lak, lau kwa mfano utakuja kuambiwa anna dhaifan kariman indahu min almali alkathir, kwamba kuna mgeni ambaye ni mkarimu na yupo na mali nyingi, walkhairi alwafir, na yupo na kheri ambazo ni nyingi, sayazuruka fi baitika ba'da usbu'in, atakutembelea kwako wewe nyumbani baada ya wiki moja. Wa ma'ahu min alhadaya walkhairi laka wa liahlika jamia, na yupo na zawadi mbalimbali na yupo na mambo ya kheri mbalimbali kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya familia yako katika nyumba yako. Bal hatta lijiranika wa ahli madinatik, bali vile vile yuko na zawadi na kheri nyingi za jirani yako na kwa ajili ya watu wa mji wako. Fakaifa yakunu istidaduka ant, vipi yatakuwa maandalizi yako wewe kwa ajili ya kumpokea mgeni huyo? Wa ahlu baitik, na vipi yatakuwa maandalizi ya watu wa nyumbani kwako? Lihadha dhaif, kwa ajili ya mgeni huyu ambaye kwamba anayekuja. Wa kaifa sayakunu tandhifu lbaiti wa tarbibuhu, na vipi utakuwa usafi wa nyumbani kwako, na vipi yatakuwa mapokezi na makaribisho ya watu wa nyumbani kwako kwa ajili ya mgeni huyo. Wama hiya anwa'u dhiyafati allati satukaddimunaha lahu, na ni aina gani ya ugeni ambao kwamba mutaweza kuuandaa kwa ajili ya kumpokea yule ambaye kwamba anayekuja. Wa kaifa hiya saadatu, na ni furaha ya aina gani? Walwujuhu lbasimatu, na nyuso ambazo zilizojaa bashasha pamoja na tabasamu. Allati satakunu fi istiqbalihi, ambazo zitakuwa katika kumpokea mgeni wa aina hiyo. Walana akhbiruni an dhaifin, na sasa hivi naomba munipe habari kutokamana na mgeni. Arsalahu Allahu ila ibadihi almu'minin, ambaye amemtuma Mwenyezi Mungu kwa waja wake ambao ni waumini. Fihi falahu ddini wad-dunya, ndani ya mgeni huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna kufaulu katika upande wa dini na katika upande wa dunia. Wa fihi alfawzu bilmaratibi alulya, na ndani ya mgeni huyo anayekuja, ndani yake itakuwa kuna kufuzu na kufaulu kwa daraja za hali ya juu. Yati wa maahu ahsanul busharat, anakuja mgeni huyo akiwa pamoja na bishara mbalimbali zilizokuwa nzuri. Wayadkhulu wa maahu afdalul hasanat, na anakuja mgeni huyo akiwa na mambo yaliyokuwa bora zaidi na mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha kana awwalu lailatin min Ramadhana, pindi unapokuwa usiku wa kwanza wa kuamkia mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidati shayatin, wale mashaitani Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwaweka kwenye vizuizi, anakwenda kuwaweka kwenye korokoro. Wa maradatul jinni, na wale ambao ni majini wakubwa wenye kuangaisha watu, pia Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwaweka kwenye kizuizi. Lengo ni nini? Lengo ni hili, ni kwa sababu mimi na wewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tusiweze kupata kitu cha aina chochote ambacho kitaweza kutuangaisha mpaka tukashindwa kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri, kwa sababu shaitani Siku zote huwa anamuhangaisha huyu mwanadamu. Lakini katika mwezi wa Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani huyu anakwenda kumfunga, anakwenda kumweka kwenye kizuizi, lengo ili upate nafasi ya kuyachuma na kuyafanya yale mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ghulikat abwabu nar, na inafungwa milango ya moto ndani ya mwezi wa Ramadhani. Falam yuftaha minha babun, haufunguliwi mlango wowote kutokamana na milango hiyo ya moto ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wafutihat abwabu aljanna, na inafunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, na wala haufungwi mlango wowote, mlango wa pepo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wayunadi munadin, na hapo ananadi mwenye kunadi, ataita mwenye kuita, akisema maneno gani? Ya baghi alkhairi aqbil, ewe ambaye kwamba una pupa ya kufanya mambo ya kheri, una hamu ya kufanya mambo ya kheri, mwezi wa kheri umeingia, pambana, fanya bidii, fanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Wa ya baghi shari aqsir, na ewe ambaye kwamba mwenye pupa ya kufanya mambo maovu, mambo machafu, mambo mabaya, acha, komeka na mambo machafu kama hayo. Kwa sababu gani? Ameingia mwezi ambaye ni bora, ameingia mwezi ambaye ana utukufu, umeingia mwezi ambao una fadhila na mambo mazuri mbalimbali. Lakini maal asafi shadid, leo inasikitisha baadhi ya watu unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan hana tofauti mambo anayoyafanya na yale mambo alokuwa akiyafanya kabla ya Ramadhan. Kabla ya Ramadhan alikuwa anakula jaba, kabla ya Ramadhan alikuwa anakula mairungi, kabla ya Ramadhan alikuwa anavuta sigara, anavuta bangi, ni mlevi. Leo Ramadhani imeingia, bado yupo ndani ya tabia zake kama zile. Mtu anashinda na saum kutoka alfajiri ya kweli, anaingiwa na jioni wakati wa kufungua. Baada ya kufungua ndiyo anarudi katika mambo yake, anakula jaba lake, anakula miraa yake, anavuta sigara yake. Wallahi, haya ni masikitiko makubwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hajui thamani ya huyu mgeni ambaye aliyetuingilia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mgeni huyu anapoingia anawashajiisha na kuwatia moyo wale ambao wenye pupa ya kufanya mambo mazuri, basi ndiyo mwezi wa kuyafanya mazuri, na yule ambaye mwenye pupa wa kuyafanya mabaya ayaache mabaya, kwa sababu hayo mabaya hastahiki kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, na wala Ramadhani pia ikimalizika hafai kuyafanya, aendelee na uchamungu aliotafuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walillahi utaqa'u minan nar, na ndani ya Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu anakwenda kuacha huru na moto wa Jahannam. Wadhalika kulla lailatin, na hilo linakuwa ni kila siku ya mwezi wa Ramadhan, huwa watu wanaachwa huru na moto. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 682. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, afwan fi sahihi at-Targhib, utaipata kwa nambari 998.